Hello team, today being 27, this is the water tower. We are doing ground beam casting plus the columns casting. As you can see, tushaanza hiyo casting. So our target for today's target, tuna cast the columns, then tomorrow we are doing shooting to the first slab. Tomorrow we are doing shooting to the first slab. Yeah, as you can see, kwa hivyo huku tuko sawa. Though the only challenge that we are having, simiti nowadays, simiti challenge tunapata ni simiti inaletwa 30, 50, 50, na ukiangalia na kazi yenye iko, like for now simiti imebaki ni hiyo tayari tusha mix kwa store, tuna even a single bag. So for production kuwa sawa upande kwetu, we also need to have the material at least ikuwe kwa site, so that hata kama umeweka team, at the end of the day ikuwe productive. So like for today, sijui unasikia kuna some bags zinakuja, I don't know zitafika saa ngapi, but that is all for today. Iko ni upande wa water tower. Then on the other side kwa main house pia tunaendelea na molding ya hapa kwa double volume, though tumemaliza hii molding hapa kwa double volume. Then tomorrow tutaanza the pillars, hizo pillars kwa double volume tumemaliza. So you can see, I think you are getting it clear. Ukiangalia hapo mambo iko sawa, iko shwari, iko hivyo clear, iko tamu. Baki tu ni sandpaper. I think huku kwa exterior walls ni wall master. Weka wall master, nyumba iko tamu. Then on the other side ndani we are also doing some moldings za hapa kwa hii mahali pe tulifungua kwa open kitchen. As you can see, kuna hapa mahali pe tunafanya hii molding, hii modification huku ndani tuko hivyo, iko sawa. Then also kulikuwa na, we had this wall huku upande wa ndani, this one pia tumemanage kufanya today. Then on the other side hapo na main house, then I'm taking to the biodigester. Then for the biodigester we've also managed to do the biocasting plus the foams. Manage kufanya biocasting, we've already casted, so imebaki tu tomorrow kutoa the molds, then we do the weka hizo points, then after point we do the plastering interior. Itakuwa hivyo. As you can see, this is the bio. We have here inlet penye hiyo nini inaingia. I think tomorrow nitaelezea, itakuwa clear, mtaona what I'm trying to say. Kuna inlet, then kuna outlet, ina let it to inamwaga kwa soak pit. This is a soak pit, bado we are still doing the casting, the excavation works bado zinaendelea. As you can see, bado have, we still have, bado tuko na kazi hapo. Then I think that's all we have for today. Maybe kama naweza wapea overview of how our site yenye iko, kazi ndio hizo, bado tunaendelea hivyo, kokote tuko hivyo. Then thank you very much.